Katika maisha yako halitokuja kuondoka akilini mwako, ambao umewahi kulishuhudia
Pale beach.
au ambalo pengine limekukuta wewe, ambalo halitatoka kichwani kwako maisha yako yote mpaka unakwenda kaburini?
Kwa beach au mazingira mengi.
Kwa bichi,
Beach kuna kipindi cha katikati pale walikuwa wanakuja kuja watu wamefungwa fungwa nini, ile ndio sitosahau katika maisha yangu.
Wamefungwa fungwa
hebu iweke vizuri,
Beach kuna kipindi walikuwa wanakuja maiti walikuwa wanatupwa, sijui wanatupwa kutoka wapi, sijui wapi.
na mnawaona watu wanakuja kutupa.
umefungwa
Sitosahau tukio hilo, na kila mtu wa beach ambao alishuhudiaga hilo tukio. Kwanza hata beach ile watu waliondoka wengi.
ha? Ni kwamba ni miili ilikuwa inaletwa na maji au kuna watu walikuwa wanakuja kuwatupa?
Ya yale maji hayakai na uchafu, maji ya bahari. Ndio maana hata ukidondosha hata cheni itakaa hata siku mbili, lakini itakuja tu ufukwe.
Itakuja.
Wale jamaa bwana, ise hatari sana.
Ilikuwa ni miili mingi.
Wengi sana walikuwa wanakuja kuja wengi. Sababu pale sisi tulipata karibuni hata 20 na kitu hivi na
Wamefungwa.
hatari.
Wamefungwa kwa namna gani?
Sababu ile staili yao walikuwa wanafungwa mifuko. Mfuko una kamba. Hatari sana hata kwa DC. Unafungwa jiwe, unafungwa mikono, unatupwa kwenye maji. Kwa mwisho wa siku walikuwa wakitoka wale wakiletwa, tunashirikiana pale jeshi la polisi, unaona kabisa wanakuja maana tunaenda tunawatoa wale, afu wanatiwa kwenye kiroba. Kaka uangalie. Afu hatima yake ukija kumtoa ule mfuko, sura ionekane.
Ameshaharibika.
Sasa mfuko si unakuwa na mvuke wa maji unapofungua mfuko. Sasa mvuke, kwa hiyo ukija kuvuliwa ule mfuko, ule mvuke unatoka na ngozi. Mtu hawezi kujua. Ilikuwa ni kijiteta sana. Hiyo sitosahau.
Hutosahau.
Na ilitokea mara moja au mara nyingi?
Karibuni ilifululiza kama karibuni siku 4 au wiki.
Kila siku miili inakuja.
Watu wanakuja, watu wanakuja. Sasa paka ikafikia pale bichi tulikuwa tunasema sio tena tuwaiti ndugu zetu marehemu. Tukikaa bana mgeni yule, mzigo unaona tu unakuja.
Mnaona mnaenda mnachukua.
Unavokuja yani.
Ilikuwa mwaka gani?
Kipindi cha katikati hapa. Kipindi cha kati tu hapa.
Kama miaka mingapi imepita?
Kama miaka miwili, mitatu minne.
Kipindi hicho upepo ulikuwa unatokea sehemu gani hasa wakati matokeo yanatokea? Bamvua zenu zilikuwa inatokea kusini au kaskazini, ili tuweze kupata kapicha picha kidogo,
Upepo ueleweki kaka.
kwa sababu ile
Sababu na sio pale tu. Ina maana ile media ikuonekana Coco Beach tu.
miili ilikuwa